And farmers have been able to realize significant harvests per tree. The farmers have realized over 250 nuts per tree per year compared to our East African Tall that yields about 50 to 100 nuts per year. And therefore, we are promoting the uptake of hybrid coconut as an alternative for smallholder farmers here towards increased productivity per unit area and increased commercialization of the coconut value chain.
Hybrid coconut tunaikuza kwa sababu minazi yetu ile ya kitambo imekuwa saizi ni mizee, inatoa nazi kiasi, na saizi sasa tunataka nazi zaidi. Hybrid coconut inaweza kukupa baina ya nazi 250 mpaka 350 kulingana na vile wewe utaulea mnazi wenyewe. Hiyo tumehakikisha na tumeiona, na tunataka hayo hayo wakulima wote wa Kilifi, Kwale, Tana River, Lamu na sehemu zote zilizoko pwani na hata sehemu zingine waukumbatie mradi huu.
Nimeshukuru kuona private investors ambao wamesaidia sisi kama county government. Tumekuwa tukitaka sana kuimport hizi seedling kutoka India na ikawa ni kazi ngumu sisi kama government za counties kuzileta, lakini tunashukuru sana wafadhili ambao wameweza kusimama na hawa private investors na wameweza kutufikishia seedlings hapa kwa urahisi. Kwa hivyo inafanya kazi yetu kama county government kupata seedlings kwa wakulima wetu. Nataka tujicommit tuseme kwamba tutaweza kununulia wakulima wetu miche hii.